Uhali gani msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribishe uungane nami kwenye mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine, iliyotungwa na kusimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 158 462. Ila pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili wewe kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Shamila pindi alipomalizwa kupakwa vitu ambavyo hata yeye pia hakuvifahamu kwenye mwili wake, ghafla mwili wake ulianza kuwashwa sana, hali ambayo ilipelekea hata yeye kutoelewa nini sababu hasa mpaka ikapelekea vile. Je, unataka kufahamu nini kilijiri? Ungana nami hapa hapa mwanzo mpaka mwisho, na hii ni Ilaaniwe Siku ya Valentine sehemu ya pili. Nikiwa mle chumbani kwangu nilikuwa nikiwashwa sana, kama mwili wangu ulikuwa na upupu vile. Ah, mbona mwili wangu upo hivi jamani? Nini hiki tena? Au mama na yule bibi Maimuna walioniwekea madawa yao nini kwenye mwili wangu? Nilijiuliza moyoni mwangu bila kupata majibu. Muda kidogo nikasikia mtu ameingia mle ndani, lakini sikufahamu ni nani. Shamila, Shamila, we Shami, aliniita baba akiwa amerejea nyumbani baada ya kutoka kwenye shughuli zake za kila siku. Sijui niitike, ila mama aliniambia nisivae nguo, nibaki hii na kanga yangu. Sasa nitatoka vipi? Niliweza kujiuliza kwenye moyo wangu. Hapa ngoja nijifanye nimelala fofofo tu, maana sina jinsi, niliweza kujiambia kwenye nafsi yangu. Yaani huyu mtoto hajarudi mpaka sasa hivi kweli? Alikuwa akijiuliza baba, huku nikiwa fika namsikia kile asemacho. Ghafla mama akaingia ndani akiwa ametoka kwa bibi Maimuna. Oh, jamani, kipenzi changu umerudi kumbe, alimsalimia baba huku akiwa anatabasamu, kwani niliweza kusikia sauti ya kicheko chake kwa mbali. Ndiyo nimerudi, lakini Shamila mbona simuoni hapa? Maana nimeita sana bila kuitikiwa, aliweza kuzungumza baba huku akimwambia mama. Huyu mtoto atakuwa kashaanza tabia mbaya nini? Maana haiwezekani mpaka sasa hivi hajarudi kweli, aliongea mama. Sikia, nataka utoke uende ukamtafute, sawa? Sihitaji baya limtokee mwanangu, aliweza kuongea baba yangu. Wakati wote huo nilikuwa nawasikia maongezi yao, kwani nilikuwa sijalala usingizi kabisa. Nikashangaa mama akiingia ndani na ghafla akatoka nje haraka. Baba Shamila, we baba Shami, aliweza kuita mama yangu. Nipo hapa. Unasemaje jamani? Mbona makelele, kulikoni? Aliongea baba. Huwezi amini, mwanao yupo ndani huko kajilaza, hana hata habari, aliongea mama kwa sauti ya juu kidogo. Kwa hiyo nilivyokuwa namuita hakusikia au? Alizungumza baba. Hakusikia wapi? Atakuwa kashaanza uhuni wake na yeye, maana sasa hivi tabia zake sizielewi mimi, aliweza kuongea mama, huku akiwa anamaanisha kile asemacho. Nilikuwa ndani, lakini maneno ya mama yalinitia hasira sana. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa hiyo amesahau kuwa aliniambia nisitoke nje. Sasa ameshindwa kunitetea, nilijisemea huku machozi yakiwa yananitoka kwenye macho yangu. Hakika nilikuwa najiona kama sina bahati. Nilikuwa najiona sina bahati ya kupendwa kabisa. Mida ya usiku niliamua nitoke nje kidogo, maana toka mchana nilishinda ndani tu. Nikiwa nje pale baba alitoka ndani na kunikuta nikiwa nimekaa mwenyewe pale kibarazani. We Shamila, mbona upo hivi? Shida nini? Alafu mbona upo mwenyewe hapa? Aliniuliza baba maswali mawili mfululizo na sikujua nianze na lipi kumjibu. Amna baba, nipo sawa, niliweza kujibu. Na vipi jana? Mbona nilikuwa nakuita lakini hukuweza kuitika? Au umeanza kiburi na wewe? Aliniuliza huku akinikazia macho. Nisamee baba, sijafanya makusudi, ila ni Kabla sijamaliza, mama alikuwa ametoka nje na yeye. We Shamila, embu ingia ndani huko, uoni aibu kukaa nje mpaka muda huu? Aliongea mama kwa sauti ya kufoka. We mama Shamila, uoni kama nilikuwa naongea naye sasa? Kwa nini umemwambia aende ndani? Na wakati hajanijibu, aliongea baba yangu. We nawe, atakuwa alikuwa anisikii vizuri labda, aliongea. Mimi niliamua kurudi kulala ndani tu, maana hata ningemwambia baba asingenielewa kabisa. Asubuhi na mapema niliwahi kuamka, kisha nikajiandaa na kwenda shule. Ile natoka tu nikakutana uso kwa uso na mama. Unaenda wapi? Aliniuliza. Naenda shule mama, niliweza kumjibu. Sasa ole wako wasimulie watu kuwa unatakiwa kufanyia unyago, nitakuumiza sawa? Aliongea mama kwa ukali kidogo. Sawa mama, nimekuelewa, niliweza kujibu, kisha nikashika njia ya kuelekea shuleni kwangu. Niliweza kufika shule na nikakuta wenzangu washaingia darasani tayari. Lakini ajabu, nilivyofika kila mwanafunzi alikuwa ananishangaa mimi tu, mpaka sikuelewa kwa nini, lakini sikujali kushangaa kwao. Nikaingia moja kwa moja hadi sehemu yangu ya dawati. Leo tutajifunza jinsi ya kutunza mazingira, aliongea Mwalimu Deus pindi tu wanafunzi wote tulipoingia madarasani. Ah, we Shamila, alafu jana ukuwa kwenye testi yangu, ulikuwa wapi? Aliniuliza huku akinisogelea nilipo. Nisamee mwalimu, nilikuwa nahisi homa, ndio maana sikuweza fika, niliweza kumjibu kwa sauti ya uoga kidogo. Aya, nyanyuka, njoo hapa, aliniita huku akichukua fimbo yake, kwani alizamilia kuniadhibu. Fimbo ilitoa kwenye mikono yangu, ila ghafla nikashangaa kuona Mwalimu Deus akiangusha fimbo yake na kuanza kuugulia maumivu kwenye mkono wake. Wanafunzi wote walibaki wakimshangaa Mwalimu Deus, kwani hawakuelewa kimempata nini. Hata mimi pia sikuelewa. Hata hivyo, ile fimbo sikusikia kama imeniuma kwenye mkono wangu. Ajabu, Mwalimu Deus alitoka haraka sana mle darasani na kukimbilia ofisini kwake, huku akiwa kashika mkono wake kama mtu ambaye anahisi maumivu. Ah, we Shamila, umemfanya nini Mwalimu Deus? Aliniuliza mwanafunzi mmoja pale darasani. Mimi hata sielewi, maana nashangaa katoka ghafla, hata hajamaliza kuniadhibu. Niliongea, maana hata mimi pia nilikuwa sielewi nini kinaendelea. Ila kila mtu pale darasani alianza kunihisi vibaya. Wengi wao niliwasikia wakiambiana chini kwa chini, huyu anaweza kuwa mchawi, ndio maana mwalimu kakimbia ghafla hapa darasani. Hakika nilijisikia vibaya na fedhea juu ya yale maneno ya chini chini yaliyokuwa yanaendelea pale darasani. Sikuwa na raha hata kidogo kutokana na wanafunzi wenzangu kuanza kunizungumzia vitu ambavyo hata mimi pia nilikuwa sivielewi kabisa. Hey darasa, nani anaitwa Shamila hapa? Aliuliza mwalimu mmoja baada ya kuingia darasani huku akiwa kavimba kwa hasira. Ile nataka kunyanyuka tu, nikashangaa kuna mwanafunzi anaitwa Ana akawa kashafika mlangoni alipo mwalimu yule. Mimi hapa mwalimu, ndio Shamila, alizungumza mwanafunzi yule. Oh, kumbe ndo wewe, alisema mwalimu yule.
Jamani darasa, huyu ndo Shamila, si ndio? Ndiyo mwalimu, ndio yeye, tena mchawi wa darasa. Wote wanafunzi wa darasani kwangu waliweza kujibu kwa pamoja. Hakika niliweza kustaajabu kwa kitendo kile. Imewezekana vipi wakati Shamila ni mimi huku nimekaa kwenye dawati? Kwa maana hiyo mimi huku hawajaniona au? Nilikuwa najiwazia kwenye moyo wangu. Mimi wakati huo nilikuwa nipo zangu kwenye dawati la darasani, lakini nilikuwa sielewi imekuwaje mpaka Ana anyanyuke na aseme yeye ndo Shamila wakati sio yeye. Nilijiuliza bila kupata majibu kwa wakati huo. Ina maana mimi hawajaniona hapa kama ndio Shamila jamani? Mbona sielewi mimi? Mbona kila siku mimi ndo mwenye gundu tu? Nimechoka sasa. Niliweza kuzungumza. Jamani darasa, mlivyofanya sio vizuri hivyo. Kwa nini mumtoe Ana kwa niaba yangu wakati hana kosa lolote lile? Nilisimama mbele ya darasa na kuweza kuzungumza mbele ya wanadarasa wenzangu, lakini ajabu, hakuna hata mmoja aliweza kusikia nilichokuwa naongea, kwani kila mtu aliendelea na mambo yake. We Aisha wewe, nilijaribu kumuita rafiki yangu Aisha, lakini ajabu, hata yeye hakuonyesha hata kidogo kunisikia. Nikajaribu kuvuta daftari lake, labda ataweza kuniona, lakini wapi, hata kunitazama tu hakuweza. Ina maana sionekani? Kwa maana hiyo nimeweza kupotea kwenye miujiza au? Niliweza kujiuliza maswali mfululizo na sikujua nani wa kuyajibu maswali yangu. Jamani, hili daftari nalo linadondoka bila sababu. Nilimsikia Aisha akiongea baada ya kuinama na kuokota daftari lake ambalo liliweza kudondoka chini. Ina maana pia bado hajaniona tu na kudondosha kote daftari lake. Niliweza kujiuliza, kwa nini sasa inakuwa hivi jamani? Kwa maana hiyo mimi sasa hivi sionekani kweli? Niliweza kujisemea. Nikaamua nitoke nje niende kule ofisini nikaangalia nini kinaendelea, maana toka Ana aende hakuwa amerudi tena. Nilitoka hadi nje kuelekea kwenye ofisi za walimu. Nilifika mpaka pale na kuongoza hadi kwenye mlango wa ofisi. Ila wakati nafika nilipishana na mwalimu mmoja. Nilijaribu kumsalimia lakini ajabu hakuitika hata kidogo. Nilibaki kuguna tu. Hivyo mwanafunzi inaonekana ni mchawi sana, sio? Niliweza kusikia sauti ya walimu ikiweza kumzoza Ana ndani ya ofisi ile. Ana ambaye alikuwa anaonekana kama ndio mimi, kumbe sio. Nisamee mwalimu, mimi sio mchawi, aliweza kujitetea Ana. Eti nisamee mwalimu, mimi sio mchawi. Umeona ulivyomfanya mwalimu wako Deus? Hebu mtazame mkono wake uone, alafu unasema wewe sio mchawi. Aliweza kuzungumza mwalimu mkuu wa shule ile ambayo nilikuwa nasoma. Nilivyosikia hivyo nilishtuka sana, nikasema ngoja nichungulie na mimi nione. La haula, sikuamini nilichokiona, kwani mwalimu Deus alikuwa amevimba mkono wake kama mtu aliyeungua na kaa la moto. Toba, nini hiki? Mbona maajabu haya yananitokea? Niliweza kujisemea. Nikajaribu kuingia tu ili nikamtetee Ana kuwa si yeye, ni mimi. Lakini kama ilivyokuwa darasani, hakuna aliyeshughulika na mimi. Kila mtu alikuwa hanioni. Mwalimu Deus, nisamee, huyu sio Shamila. Niliongea nilipomkaribia mwalimu Deus, lakini hakujaribu hata kuniona. Hata nilipomgusa pia hakuweza kusikia. Nilijisikia vibaya sana. Taratibu machozi yakaanza kunitoka kwenye macho yangu. Kwa nini sasa imekuwa hivi? Kwa nini sasa sionekani mimi jamani? Nilijiuliza bila kupata majibu. Taratibu nilisogea mlangoni na kuweza kutoka nje. Nikaamua niondoke zangu nyumbani tu, kwani siwezi kubaki sehemu ambayo sionekani hata kidogo. Nje wanafunzi wenzangu walikuwa wakicheza kwa furaha na wengine walikuwa wakijisomea, lakini hakuna aliyeweza kuniona. Nilishika njia ya kwenda nyumbani kwetu. Njiani sikuwa na raha hata kidogo, lakini nilivyokuwa nafika maeneo nyumbani, Nilishtuka ghafla, sikujua nini kinaendelea. Ile nafungua mlango wa kuingia ndani kwetu tu, nikakutana uso kwa uso na yule bibi Maimuna ambaye mama aliniambia kuwa ndio atakayenifanyia unyago. Ujambo Shamila, aliweza kunisalimia. Sijambo, shikamoo, nilimjibu. Marahaba, naona ndio unarudi shule, alisema wakati anaona ndio nafika. Ndiyo, niliweza kumjibu. Sawa, ila naomba usiseme chochote kinachoendelea shuleni kwako, sawa mwali wangu eh? Alisema huku akitabasamu. Nilitaka kumuuliza amejua vipi habari za shuleni kwangu. Ghafla mama akawa ametokea nje, hivyo nikashindwa kumuuliza. We Shamila, kumbe umerudi muda, alafu bado upo hapa kweli? Aliweza kuongea mama. Aya, nenda ndani ule kisha uoshe vyombo vile, alisema, kisha katoka na yule Bi Maimuna. Lakini nilikuwa najiuliza sana maswali. Kwa nini nije huku? Ndio wanione, kwa nini? Niliweza kujiuliza maswali ambayo sikujua nani wa kunipa majibu. Usiku uliingia, nilichukua daftari langu la shule. Nikajaribu kuchukua ili niweze kusoma, lakini ajabu, sikuona hata maandishi yoyote yale. Ah, maandishi hakuna. Nilishtuka sana. Nikajaribu kupiga kelele, lakini nikashangaa kuna mtu mle chumbani kwangu akiniziba mdomo wangu, na sikuweza kumtambua ni nani. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi wa simulizi hii na msimuliaji naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Je, nini kitaendelea katika mkasa huu na nini hatima ya Shamila katika elimu yake, na vipi kuhusu huo unyago? Unahusu nini hasa? Kwa nini yote yanamtokea Shamila? Kwa nini wazazi wake ambaye mama yake na Bi Maimuna hawataki Shamila aendelee tena kusoma? Yote utayapata kupitia mkasa huu mwanzo mpaka mwisho hapa hapa Simulizi Arena. Tukutane sehemu ya tatu mpaka siku nyingine tena, ila usisahau kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena, comment na like ni muhimu kwetu. Asante, bye bye.